Ndugu zangu, Dar es Salaam huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama, kwa sababu tunapozungumzia leo uongozi, kwanza tufahamu ya kuwa uongozi umetokea wapi, si kitu nature tu. Ninachotaka watu wote wakifahamu ya kuwa dunia hii na ulimwengu huu umeumbwa na muumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye yupo juu ya mbingu, juu ya arshi. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba dunia hii, hakutaka dunia iende kiholela holela, bali alitaka dunia iende katika mstari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapanga kumuumba baba yetu Adam. Ni mtu pekee asiyekuwa na nasaba. Ni Adam bin nani bin Sefuri, hana baba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia malaika kama ilivyokuja katika sura ya pili, Suratul Baqara. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbukeni Mola wenu mlezi aliposema kuambia malaika, hakika yangu mimi nataka sasa nimpeleke mtawala kiongozi katika ardhi. Hakusema nataka kumuumba mtu, kasema nataka kumleta khalifa, mtawala, kiongozi. Malaika wakashtuka, kwa sababu wao ndio viumbe wasio muasi Mwenyezi Mungu, viumbe watukufu watakatifu. Wakasema qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, Mola wetu mlezi, unapanga kumuumba na kumpeleka mtawala ardhini, dunia iendeshwe kiutawala na ki madaraka. Hivi unataka kumuumba na kumpeleka ardhini na ulimwenguni mtu ambaye atakuja kuleta uharibifu na ufisadi katika ardhi yako, na atakayekuja kumwaga damu? Kabla ya hata baba yetu Adam kuumbwa, malaika wamekwisha kuwa na wasiwasi na sisi, na Waswahili wanasema wasiwasi ni akili. Angalizo la malaika kwamba unataka kumuumba, kumpeleka duniani kiongozi mtawala atakayetawala na kuendesha dunia hii. Na hapa hakusudiwi Adam peke yake, bali yeye na kizazi chake. Unataka kuwapeleka na kuwaumba viumbe ambao kwanza wataleta ufisadi na uharibifu katika ardhi. Suali nataka kuwauliza, mimi ninavyojua baba yetu Adam ni mcha Mungu, mwadilifu, mwaminifu. Kwa mujibu wa Uislamu ameishi miaka 1000 duniani, hajapatapo kuiharibu dunia wala kuleta wala kuharibu amani. Kweli si kweli? Sasa ufisadi, uharibifu, uvunjifu wa amani, haya yapo katika ulimwengu wetu huu au hayapo? Ndio swali langu hilo. Haitebo, yapo hayapo? Ina maana utabiri wa malaika umefanya kazi. Wasiwasi wa malaika, angalizo la malaika limekuwa ni la kweli na la haki kabisa. Ndugu zangu, Mfumo huu wa utawala katika dunia, mfumo huu wa uongozi katika dunia si jambo lililokuja kiholela, bali yule bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, hivi ndivyo alivyokwisha kadiria na alivyotaka. Kiongozi yoyote, mtawala yoyote atakayekuja kuleta uharibifu, ufisadi na uvunjifu wa amani na umwagaji wa damu katika ardhi yetu hii, hatufai na hafai kuwa kiongozi.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.